Lord, and remove the things which do not please you.
Chunguza moyo wangu na uondoe vitu ambavyo haviwezi vikakupendeza. Thuthuria ngoro yakwa, Mwathani, weherie indo iria itangĩgũkenia. Yeah, kaa mbele ya wakuone ukiimba.
Karibuni katika Sabato ya Bwana.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Jesus.
Haleluya!
Haleluya. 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 Haleluya.
Vile tuliimba wimbo ameniweka huru,
Rĩrĩa twainire nĩatwĩkire wĩyathi.
Nikahisi kuwa kweli mimi ni huru.
She felt that she is
Nikahisi nĩandaigua nĩ na wĩyathi.
Nikahisi kwamba hakuna kitu inaweza nizuia kumwimbia. Haleluya!
Amen.
Ĩrĩa njiguire ũguo njiguire hatirĩ na ũndũ mũritũ, hatirĩ na ũritũ ũngĩgiria ngoce.
Kwa sababu hata kama ni magonjwa ameondoa,
Nĩ tondũ ona angĩkorwo nĩ mĩrimũ rĩ, anga ndarutĩte mĩrimũ.
Kama ni nguvu amekupea,
Angĩkorwo nĩ hinya rĩ, nĩ akũhete.
Kama ni uwezo wa kupiga makofi uko nayo,
Angĩkorwo nĩ ũhoti wa kũhũra hĩ, no we no ũhote kũhũra.
Na hiyo inakuwa huru kabisa.
Na rĩu ũkonania we wĩ muohoku, wĩ muohoruku biũ.
Inafaa tumwimbie tukiwa huru.
Nĩ tũbatiĩ tũmũinĩre twĩ na wĩyathi.
Haleluya!
Haleluya.
Na ujue kwamba leo ni Sabato ya Bwana,
Na ũcoke ũririkane ũmũthĩ nĩ ihurũka rĩa Mwathani, ihurũka rĩa Ngai,
siku ya kupumzika ambayo tuliandaa kutoka jana jioni.
Ihurũka rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩharĩrĩria kuma ira hwaĩ-inĩ.
Mawazo yako yafaa kuwa hapa,
Na rĩu meciria maku magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me gũkũ.
Haya mengine wachie Mungu.
Maũndũ macio mangĩ tigĩra Ngai.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya. Ai, are we here today? Are we here?
Tuko hapa kweli?
Tuko hapa kweli? We are not here. Kama tumeweka mikono kwa mifuko, hatuko hapa. Mtu ambaye amechangamka unastahili kuwa huru. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tuko pamoja. Tunastahili kuwa pamoja. Unajua, you cannot deceive yourself. Huwezi ukajidanganya.
Huwezi jidanganya
And you cannot deceive God.
Na huwezi danganya Mungu.
So let us all be here.
Kwa hivyo tuwe sote hapa.
Wacha usisumbuliwe na makucha. Hiyo makucha hata itakuliwa sijui siku moja. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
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 You know, when you know that you are beautiful among all the beautiful ladies,
Wakati unajua wewe ni mrembo sana zaidi ya wadada wengine,
you see them going this way. They don't walk in a usual way.
unawaona
They walk this way,
wanatembea tu hivi,
knowing that they are the most beautiful ladies.
Wakijua ya kwamba wao ni warembo zaidi ya watu wengine.
They are not fearing, they are not shy.
Hawaogopi.
And this salvation that we have,
Kwa hii kizazi tulicho nacho,
the salvation that we have,
kwa hii wokovu tulio nayo, Haleluya!
hallelujah. It is the beauty that the Lord has given us.
Hii ni urembo ambao Bwana ametupea.
Hallelujah.
Haleluya!
All of those who are outside without salvation,
Wale wote wako huko nje hawana wokovu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
In the eyes of God,
Kwa macho ya Bwana,
praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the eyes of God, those who are outside,
Kwa macho ya Mungu, wale walioko huko nje,
those who sin,
wale wanaotenda dhambi,
those who transgress the laws of God,
wao wanaoasi hata sheria za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
Those who do not obey,
Wale hawatii.
Hallelujah.
They are ugly in the eyes of the Lord.
Ni sura mbaya hata machoni pa Bwana,
But those who do his will,
lakini wale wanaotenda mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya!
There is something I remember this morning.
Kuna kitu ambacho nilikumbuka leo asubuhi.
One time, David being a king,
Siku moja Daudi akiwa mfalme,
the devil, the Satan spoke unto him,
shetani alimnenea
and he told him, "Number all the soldiers that you have."
akamwambia, hata hesabu wale wanajeshi wote ambao uko nayo.
And you know it was not the will of God for him to do so.
Na hata hivyo haikukuwa mapenzi ya Mungu kufanya hivyo.
Why?
Kwa nini?
A man should not think because of what I know, what I am, that's why I am overcoming.
Mwanadamu hafai kuonekana kwa kile vile nilivyo
Na vile navyojua na nguvu nilizo nazo ndizo zinanifanya mimi nishinde.
na vile ninavyojua na nguvu nilizo nazo Choton che abelis.
Lakini anastahili ajue ya kwamba ni Mwenyezi Mungu anamwezesha kutenda yote anayoyatenda.
Lakini nyolu konai kole Jehova neyoe koyai kounoton nenyolu koyaita.
Kwa hivyo Daudi akaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Kiwo Daudi komau ole kimokto Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And after doing that sin,
Na baada ya kutenda hilo dhambi,
I am telling you, brethren, it costed him.
nawaambieni wandugu, ilimgharimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
It costed David so that he may bring back
Ilimgharimu Daudi ili
the good relationship with God.
arudisha ile uhusiano wake na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when we are told to give God the best,
Kwa hivyo tunapoambiwa tumpatie Mungu iliyo bora,
it is to give God everything of you.
ni kumpa Mungu kila kitu chako.
All your mind should remain in Him.
Nia yako yote inafaa kubakia kwake.
Every strength that you have.
Kila nguvu ambayo uko nayo,
See God to be first in all things that you are doing.
mpe Mungu awe wa kwanza kwa kila kitu unachofanya.
That's why I like to do the will of God so that I may please my God.
Hiyo ndio maana ninapenda kutenda mapenzi ya Mungu ili nikaweza kumfurahisha Mungu,
Because no one else can bless you.
Ambapo hakuna mwingine anayeweza,
No one else can bless you as God can.
hakuna mwingine anayeweza kukubariki jinsi ambavyo Mungu anaweza.
And the same God can curse you also.
Na hivyo Mungu pia anaweza kukulaani.
So don't take a curse from him.
Usichukue laana kutoka kwake.
You need to always receive blessings.
Unafaa kila wakati kupokea baraka.
That's why we are gathered here.
Ndio maana tumekusanyika hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We are here so that we may return at home with blessings from God.
Tuko hapa ili tukarudi nyumbani na baraka kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know He is a jealous God.
Unajua ni Mungu mwenye
Wivu.
wivu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you should meditate this jealousness of God.
Na hata unafaa kufikiria ile wivu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If a man can be jealous of something that belongs to him,
Kama mtu anaweza kuwa na wivu kwa kitu ambacho ako nacho,
what about God?
Na je, Mungu
Who has said that I'm a jealous God?
ambaye amesema mimi ni Mungu mwenye wivu,
You cannot separate yourself.
huwezi jitenganisha,
You cannot give God some and leave all the others.
huwezi pea Mungu nusu upee mwingine.
You are supposed to give God all of yourself.
Unafaa kumpa Mungu yote, wewe mkamilifu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sacrifice.
Na hiyo hata ni dhabihu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't have divided minds when you are singing to God.
Wana nia iliyogawanyika unapomsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if there is something which has not reached you,
Hata kama kuna kitu ambacho hakijakufikia,
now imagine it is with you now.
sasa utafakari iko nawe hata sasa hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
In through faith it is with you.
Hata kwa imani iko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Maana imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Amu kayanet ko kichebo tuguk chebwone.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Unajua wakati mwingine
Ingen kole en kasarta age
nikijua mahali tumetolewa
ndabwat ele kikebunu
na unajua ni Mungu amefanya hiyo kazi,
ongen ile Jehova nekikoyai kasit noto.
kwa nini nisimuimbie nikiwa mawazo yangu tu yanamwelekea?
Amune simotyenchi kokabekechi kabwatutikyuk tugul?
Which song you wanted us to sing?
Ulitaka tuimbe wimbo gani?
Hivi.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen. Karibieni pande hii tuimbe, tuimbie Mungu. Hakuna sehemu ambayo ni ya wengine na ingine si ya wengine.
Aketie ndani yangu, takatifu ndiye Mungu, aketie ndani yangu.
Yeah? Wacha wale wajue pia. Waimba ya. Yeah, waambie. Hatutaki ati waanze kusikiza mwingine anasema nini.
Mtakatifu ndiye Mungu aketie ndani yangu.
Yeah. Na hiyo tunaweza hata kwa hiyo makofi.
Mtakatifu huyo Mungu aketie ndani yangu.
Mtakatifu ndiye Mungu aketie ndani yangu,
Aketie ndani yangu. Mtakatifu ndiye Mungu
aketie ndani yangu.
Mwokozi wetu angali anaishi.
Oh, hallelujah.
Amen.
For me, I've seen him.
Mimi nimemuona
Ni vile singeweza kuruka kwa masababu. Praise God.
no rĩtangĩhotire kũrũga nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani,
But I thank God because I was able to praise my God.
lakini namshukuru Mungu kwa maana ninaweza kumsifu Mungu wangu.
He has enabled me to praise his holy name.
Ameniwezesha kulisifu jina lake takatifu.
Oh, thank you, thank you, Lord.
Asante, asante Yesu.
Mighty and everlasting Father, Lord God is glory.
Mkuu na Baba wa milele, Mungu wangu, katika jina la Yesu,
The holy truth, the Savior of our lives.
Mungu wa kweli, Mwokozi wa maisha yetu.
Behold, Lord, you created each and every creature, Lord,
Tazama Bwana, uliumba kila kiumbe Mungu
the living and unliving, Lord.
kinachoishi na hata ambacho kimekufa Bwana.
Every creature ought to praise thee, Lord.
Kila kiumbe chafaa kukuabudu Bwana.
Have mercy today to these people, Lord.
Bwana, rehema siku ya leo kwa watu hawa,
Give them reasons even to serve you, Lord.
wawezeshe kuwa kutumikia Bwana,
Because the dead can serve you, Lord.
kwa maana waliokufa hawawezi kukusifu.
Remind them of thy goodness, Lord.
Wakumbushe kwa wema wako Bwana,
Remind them of the little things that you have done to them, Lord.
wakumbushe mambo madogo madogo ambayo umewatendea,
And give them strength, Lord, to praise you even this day, Lord.
wapatie nguvu ya kukusifu hata siku ya leo.
To open even their ears to hear of your word, Lord.
Ufungue masikio yao wasikie neno lako.
Be merciful, Lord, for you are merciful, Lord.
Uwe mwenye rehema Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye rehema.
For thy mercies, Lord, are new each and every morning, Lord.
Rehema zako ni mpya kila asubuhi.
For thy mercies today, Lord.
Rehema zako siku ya leo,
And bless us by thy word, King of glory.
utubariki kwa neno lako,
Make us to fear you, Lord.
utufanye tukuogope Bwana,
Make us to walk according to thy commandments, my Father, Lord.
tuenende kulingana na amri zako.
Remove every hypocrisy within us, Lord.
Uondoe unafiki wote kati yetu Bwana,
And make us to serve you with a sincere heart, Lord.
tufanye tukutumikie na mioyo ya kuaminika,
Oh, lead us to the way of righteousness, Lord.
tuelekeze katika njia za haki.
Remember these youths, my Father.
Kumbuka vijana hawa,
Remember them, Lord, even this hour, Lord.
wakumbuke hata saa hili Bwana,
Take away your wrath, Lord.
uondoe ghadhabu yako,
Remind them, Lord, of thy word, King of glory.
wakumbushe neno lako Bwana,
Remind them of thy fear, King of glory.
wakumbushe hata kicho chako Bwana.
Oh, Lord God, take away every worldly pleasure even within them, Lord,
Ewe Bwana Mungu, waondolee kila anasa za ulimwengu,
and make them to fear you, God.
wafanye wakuogope wewe Bwana,
Make them to be example unto the world, Lord.
wakumbushe wawe mifano bora katika ulimwengu,
Make them to know that you are the people that serve the true and mighty God.
wafanye watambue ya kwamba wao ndio watu wanaofaa kukutumikia,
For in one, Lord, there is no peace.
maana tunajua hakuna amani.
Save them, Lord.
Waokoe Bwana,
Save them, O King of glory.
waokoe mfalme wa utukufu,
Let them not perish, O God.
na wasiangamie Bwana,
Let them not perish, O God.
wasiangamie ewe Bwana,
Let them be good examples, O Lord.
wawe mifano bora zaidi,
O King of glory.
mfalme wa utukufu.
Oh God, touch their hearts, Lord.
Ewe Mungu, chunguza mioyo yao, utuchunguze ewe Mungu,
Touch us today, Lord. Remove every evil even in our hearts.
uondoe uovu wote ewe Bwana,
Remove every evil today, Lord.
ondoa maovu yote ewe Mungu,
And make us to be acceptable before you, King of glory.
utuwezeshe kutumikia Bwana,
Make us to be a new creature even today, O King of glory.
tufanye tuwe viumbe safi hata siku ya leo, mfalme wa utukufu.
And open even our hearts to hear from thy preacher, Lord.
Ufungue mioyo yetu isikie kutoka kwa mhubiri wako,
The preacher of an hour that you have given him thy word, King of glory.
mhubiri wa risaa hili ambao umepea neno lako, mfalme wa utukufu.
Oh Lord, anoint his lips today.
Utie mafuta ulimi wako
Let him speak of thy word, King of glory.
ili anene neno lako Bwana,
And make us to go home rejoicing that you have received from you, Lord.
na tufanye turejee tukifurahia kwamba tumepokea kutoka kwako,
Because only in thy kingdom is where we have joy and peace, Lord.
sababu katika ufalme wako kuna amani na furaha.
For sure, even in the Russians, even righteousness, oh Lord, we have in thy kingdom.
Hata Tuna haki katika ufalme wako.
Oh, thank you for saving us, King of Glory.
Asante kwa kutuokoa.
Thank you because you foreknew us even before the creation of the world, Lord.
Asante kwa maana ulitujua kabla ya misingi ya ulimwengu.
Oh, I really thank you for the savings of new souls, O King of Glory.
Tunakushukuru kwa kuokoa hata nafsi mpya, Bwana,
Them that you save even through the departure of many, Lord.
wale ambao umeokoa hata kwa kuondoka ulimwenguni kwa wengi.
Oh, for sure it is thy will, Lord.
Hakika ni mapenzi yako.
No one will go against thy will, Lord.
Hakuna ataenenda kinyume na mapenzi yako.
Oh, King of Glory.
Ewe mfalme wa utukufu, wewe ni Mungu mwenye haki.
You are a righteous God. And for sure you are a faithful God.
Hakika wewe ni Mungu mwaminifu.
You have always filled us by thy comfort, Lord.
Kila wakati umetuponya na kutupa faraja yako.
Oh, thank you for thy comfort, Lord.
Asante kwa faraja yako, Bwana.
Thank you for thy favor, Lord.
Asante kwa kibali chako.
You know them that are sick, Lord.
Unawafahamu walio wagonjwa,
I ask you by thy mercies today, Lord.
na kuomba kwa rehema zako siku ya leo,
You know the pain that they are going through, Lord.
uondolee kila uchungu wanaopitia,
I'm asking you, Lord,
na kuomba Bwana ya kwamba uwaponye, Bwana,
that you heal them, Lord. Them that are in need of salvation, Lord.
wanaohitaji wokovu wako, waokoe, waokoe, ewe mfalme wa utukufu.
Save them, Lord. Save them, O King of Them that are in need of comfort, Lord.
Wanaohitaji faraja yako, Bwana,
Comfort their hearts, Lord.
fariji mioyo yao,
Because in thy house we have everything, Lord.
sababu katika ulimwengu huu sisi ni kila kitu.
And we are thy children, Lord.
Sisi ni watoto wako.
And I've never seen a righteous being forsaken, Lord.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
Oh God, our Lord,
Ewe Bwana Mungu wetu,
be merciful today, Lord.
kuwa na rehema siku ya leo, uwe na rehema siku ya leo.
Be merciful, Lord. You know all the prophets, Lord.
Najua manabii wote, Bwana, unawafahamu,
You know them, Lord. They have a great work to do, Lord.
wako na kazi kuu ya kufanya.
But I thank you because you are by their side, Lord.
Nakushukuru kwa maana uko upande wao,
Fill them by the Holy Ghost, Lord.
wajaze kwa Roho wako.
You know thy apostles, my Father.
Unawafahamu mitume wako, Bwana,
You know them, Lord, by their names, Lord.
unawajua kwa majina yao.
Oh God, lead them, my Father.
Waongoze, ewe Bwana, waongoze, mfalme wa utukufu.
Lead them, O King of Glory. You know all the saints, Lord.
Unawafahamu watakatifu wote,
Make all the saints to only know you and you alone, King of Glory.
wache watakatifu wote wakufahamu na wafahamu wewe peke yako,
To know you, you alone, Lord.
wakufahamu wewe na wewe pekee,
Let them not to know anything among the brethren, Lord.
na wasijue chochote kuhusu wa ndugu wengine.
Oh God in glory.
Ewe mfalme wa utukufu,
Oh, I really thank you today, Lord.
nakushukuru siku ya leo.
I thank you. I thank you, Lord. I thank you.
Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Baba yangu.
I thank you, my Father. Oh, and I behold the things that you have done unto us, Lord.
Kushukuru kwa mambo yote ambayo umetutendea.
You have done great, Lord,
Umetenda mambo makuu
which even surpasses my understanding, Lord.
yanayozidi hata ufahamu wangu.
Oh, you are a loving God.
Wewe ni Mungu anayependa,
You are a jealous God.
pia wewe ni Mungu mwenye wivu.
And we have come today to serve you, Lord.
Tuko hapa tukutumikie, Bwana, tukutumikie, tukutumikie Bwana,
To serve you, to serve you, Lord. Not to serve any other, Lord.
si kutumikia yoyote mwingine.
Oh God, give these brethren the reasons to serve you.
Ewe Mungu, wapatie hawa wapendwa bidii ya kukutumikia.
They are young and full of energy.
Wako na nguvu na wao ni vijana.
Oh God, there is no any old man here, Lord.
Wache kusiwe na mtu yote mvivu hapa.
There is no any old man here, Lord.
Amen. Hakuna aliye mzee hapa, Bwana.
Oh God, because you are the Lord God who renewed even our lives and our strength every day, Lord.
Maana ewe Mungu ndiwe unayetuhuisha na kututia nguvu mara tena.
Forgive us, Lord.
Utusamehe, Bwana, uwe na njia zako ndani ya nafsi zetu.
And have your way even in our souls, Lord. Oh God, them that are in need of understanding of thy word, Lord,
Ewe Mungu, wanaohitaji ufahamu wa neno lako, Bwana,
be merciful and open their ears and their hearts to understand your word, Lord.
Bwana mwenye rehema, ufungue mioyo yao na nafsi zao kuelewa, ewe Bwana.
I thank you this morning, Lord.
Nakushukuru asubuhi ya leo, Bwana, Na ninajua Bwana
And I know, Lord, that you have heard every prayer of each and every one of us.
umesikia kila ombi la kila mmoja wetu.
I pray this, Lord, trusting, believing in your name, Jesus Christ.
Naomba haya Bwana nikitumainia, nikiamini katika jina lako wewe Yesu Kristo.
Amen. All the saints say
Amen. Kila mtakatifu aseme amina.
Amina. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be blessed.
Ubarikiwe nyote.
So we can arrange our seats. And those who want to go outside, you are free and you come quickly. Arrange your seats, arrange your seats. No, don't go behind.